Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa qala fi muhkami kitabihi alaziz inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tuna haki ya kulitamka neno hilo kama ni shukurani ndogo, na shukurani kubwa ni utendaji wa amali njema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kutupa umri mrefu na tukaweza kuidiriki saumu ya mwaka huu na kulifikia kumi hili ambapo tunaiwadisha Ramadhani, na huku tunasikitika kwa upande mmoja. Mwenye akili ni yule ambaye atakuwa na masikitiko kwa kuondokewa na Ramadhani, na yule ambaye hana akili, yani hana ufahamu, ni yule ambaye hivi sasa anafurahi tena kwa sababu tu karibuni atakula mchana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki kwenye saumu yetu hii na tujalie kuwa ni wenye kuhodhi malipo makubwa. Watukufu wana itikafu, kama tulivyoahidi kwamba kwenye darasa letu kama kawaida ndani ya muda huu tutakuwa tuna mwendelezo wa sababu zinazompelekea mtu kuenda peponi. Kuenda peponi hakuna njia ya mkato kwamba labda unabahatisha au unabahatika, bali kuna sababu nyingi ambazo tumekwisha kuzitanguliza baadhi ya hizo, na baadhi ya hizo ndizo hizo tunazoendelea nazo, na tayari tumeshatanguliza sababu 20 na ujumla wake ni sababu 28 tulizoziweka humu. Tunaanzia na sababu ya kwanza ambayo itamfanya mtu awe ni mtu wa peponi, na hizi sababu zinategemeana, lakini kila moja ina nguvu hiyo. Sababu ya kwanza itakayomfanya mtu aende peponi, iqamatu tauhidi, kusimamisha neno la tauhidi, yani kulifanyia haki yake. Alafu tutaulizana Iqamatu tauhidi, kulisimamisha neno la tauhidi likawa linafanya kazi kwako kama ni Muislamu. Dalili ya hayo kwamba kusimamisha neno la tauhidi, yani kulifanyia kazi yake ipasavyo, kuwa ni sababu mojawapo ya mtu kuenda peponi. Jabir ibn Abdillahi, mtu wa Madina huyu, anasema nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kwa sikio langu anasema hivi: man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'a, mtu atakayekutana na Mungu na hali ya kuwa hamshirikishi yeye kwa kitu chochote, ana madhambi mengine mengine tu, lakini si dhambi ya ushirikina, dakhala aljanna, huyu mtu peponi ataingia. Wanazuoni wanasema hata kama atatangulizwa kukuingizwa motoni Makosa yake, maana pengine ni makubwa, si ya ushirikina, lakini ni makubwa na hakutubia, basi hata kama atatangulizwa motoni, lakini iko siku peponi ataingia. Kinyume chake, lirudi neno hili iqamatu tauhidi, kusimamisha tauhidi. Kinyume chake ni kuto kulisimamisha neno hili la tauhidi, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukawa umelitamka tu lakini halina kazi kwako. Ni sawa sawa na kiatu unachokanyagia, au hicho kiatu kina maana kuna wakati unakikosha. Sasa kwa kila yule ambaye anapenda aende peponi na awe ana sababu makini, basi asimshirikishe Mungu kwa kitu chochote. Na hili suala la ushirikina ni kubwa. Kwa sasa tutalipita njia tu, lakini angalau kwa mukhtasari tujue kwamba ushirikina ni kukipa haki kimoja katika viumbe vya Mungu na kukifanya kwamba labda kina uwezo fulani au kina uwezo wakati wa shida. Sawa ukaabudu masanamu, sawa mizimu, sawa ukaabudu jini, mwenyewe ukawa unafuga jini. Na ushirikina huu hata ukawa ni ule mdogo ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ameusemea kwa kusema, inna akhwafa ma akhafu, hakika lile ninaloliogopea zaidi katika ninayoogopea, ala ummati, juu ya umma wangu, ashirku lkhafi, ni shirki ndogo, yani iliyojificha. Nayo ni nini? Arriyau, kuonyesha mtu amali zake ili watu wamsifusifu na huku wapate thawabu kwa Mungu. Zote ni aina za ushirikina, lakini uliotangulia kuwa ni mbaya ni ule wa kumshirikisha Mungu, kumjalia kwamba anamshirika katika uungu wako, katika uungu wake, kama kwamba hatoshelezi hivi kwa baadhi ya haja. Huo ndio ushirikina mkubwa. Huu ushirikina mdogo unaharibu amali zako kidogo kidogo mpaka unafika kwa Mungu. Huo ni kitu katika mema uliyoyafanya, kiasi ambacho unakwenda kumdai Mungu, mbona nimefanya kadha wa kadha sioni kitu. Hapa ndo Mungu atakwambia kwamba nenda kwa wale uliokuwa ukiwafanyia amali zako, wale waliokusifusifu na ukafurahi kwa zile sifa, nenda kwa hao wakulipe. Ana aghna al-aghniyai ani shurakai, mimi ni tajiri wa matajiri kutokana na kushirikishwa kwenye ibada, kwamba unafanya ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, lakini kumbe na watu wakusifu wakupongeze. Hadithi hiyo rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim juu ya kuthibitisha kwamba mtu akilisimamisha tamko la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pamoja na kuyafuata masharti yake na kulifanyia kazi ipasavyo na akaishi kwa chini ya neno hilo, basi ana sababu makini ya kuwa yeye atakuwa ni mtu wa peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi kudumu juu ya kulisimamisha tamko hili la tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilo ilikuwa ni jambo la kwanza, ima ni sababu ya kwanza katika sababu zinazopelekea mtu kuenda peponi, kama ni sababu ya 21. Sababu ya pili inayompelekea mtu kuenda peponi, an yajmaa fi yaumin wahidin, ni kukusanyika kwa siku moja, baina siyamin, kati ya funga, wa it'amin, na kutoa chakula kumlisha maskini, wa it'ami miskinin, na kumlisha chakula maskini, wattibai aljanazati, na kufuata janaeza, wa ziyadati limaridhin, na kwenda kumtembelea mgonjwa, kumjulia hali. Kwa maana tunakusudia ni mtu kwa siku moja kuyafanya mambo manne, ana sababu ya kwenda peponi. Tumefahamiana Kiswahili? Sababu ya pili ambazo tunazitaja kwa muda huu, ambayo ni sababu ya kwenda peponi, ni mtu kwa siku moja kukusanyika kwake mambo mangapi? Manne. Kaa kwa umakini. Huyu hapa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema kwamba yeye kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi siku moja akiwa ndani ya msikiti wa Madina, man asbaha minkum alyawma swaima, ni nani leo hii amefikiwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga? Ilikuwa si mwezi wa Ramadhani. Man asbaha minkum alyawma swaima, Mtume anauliza maswahaba zake, ni nani leo hii kafikiwa na asubuhi akiwa amefunga peke yake? Faqala Abu Bakari, ana ya Rasulallah. Abu Bakari akanyosha mkono akasema, ni mimi ya Rasulallah. Kisha Mtume akasema tena, faman tabi'a minkum alyawma janaza, ni nani kati yenu nyinyi masahaba zangu leo hii kafuata jeneza la Muislamu kuanzia aliposwaliwa hadi kuzikwa, ni nani huyo? Watu wote kimya. Faqala Abu Bakarin ana, Abu Bakari akasema ni mimi, na hilo nishafanya. Jambo la ngapi hilo? La pili. Mtume akauliza tena, faman at'ama minkum alyawma miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii tayari kamlisha maskini, kishatoa sadaka ya chakula kumlisha maskini? Kina sisi na wengine kimya. Abu Bakari Siddiqi akasema ana ya Rasulullah, na hilo nimefanya leo hii. Tumefahamiana eh? Kadiria swali hili linaulizwa mchana mchana wa dhuhuri au jioni. Akauliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, man minkum alyawma aada maridan, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kisha kwenda kumjulia hali mgonjwa? Kimya. Fakala Abu Bakarin ana ya Rasulullah. Abu Bakari akasema vipi? Ni mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mambo mangapi hayo? Baada ya hapo Mtume akasema majtama'na fi mri'in, hayakusanyiki mambo manne haya kwa mtu akayafanya kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia wapi? Sallu ala nabi. Ni hadithi sahihi pia kaipokea Imam Muslim. Jambo la kwanza ni lipi? Kufikiwa na asubuhi umefunga, hata kama ni funga ya faradhi. Jambo la pili kumlisha maskini, kutoa sadaka na kumlisha maskini. Jambo la tatu kufuata jeneza. Jambo la nne jamani, mambo haya yanahitaji gharama kubwa. Basi kwanza na sisi tuulizane, nani kayafanya haya katika umri wake yote manne kwa siku moja? Ndio tunaulizana sisi, we umefanya siku ngapi? Moja. Kajitokeza mmoja. Na haya ndio yanawahusu nyinyi wanaume, kwa sababu ndio mnaoweza kufuata jeneza. Tumefahamiana. Wanawake kwa hapa ndo wao bahati mbaya. Basi Ikiwa ulikuwa hujasikia, basi ndo uzingatie. Kuna siku funga kwa maksudi au ndo imetokezea tu, umesikia kuna maziko, nenda fuata jeneza mpaka kaburini, yatabakia mawili, nenda kamuone mgonjwa, toa sadaka. Mimi ninayesema hapa nimeyafanya mara tatu. Mara ngapi? Tatu. Na mara moja Mungu atanilipa iwe ya nne. Nishakusudia nafuata jeneza, kuna mtu akaniita na ni mheshimiwa kwa upande wa dini pia, nikasema leo kanipata kweli kweli, na kanishika mkono tena, sina vya kunini, lakini ilikuwa na siku hiyo iwe ya nne. Kwa hiyo tukumbuke kwamba hawa wenzetu waliokuwa ni wema walikuwa ni wema kwa kufuata. Baada ya siku hiyo tena Abubakari hakuwa peke yake, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuwaonyesha maswahaba utukufu na thamani ya Abubakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Jamani, tunafahamiana mambo haya, usije ukafika kufa hujafanya hata siku moja. Na sisi wanaume ndo tunakamilisha manne. Kina mama wao hawafuati jeneza, labda kwenye madhehebu ya Imam Maliki anasema wale walioguswa sana wanaweza kufuata jeneza, lakini kauli rajihi wal jumhur, wanawake hawaruhusiki kufuata nini, kwa sababu watayaondosha malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la pili. La mwanzo tumeona ni kusimamisha neno la tauhidi kivitendo hasa, na jambo la pili tumeona ni mtu kuyafanya mambo manne kwa siku moja. Tumefahamiana vizuri. Jambo la tatu, yani sababu ya tatu itakayomfanya mtu aingie peponi ni kufiliwa na watoto watatu ambao hawajafikilia balighe. Ni Muislamu ambaye ule Uislamu wake umethibiti, maana kuna Uislamu wa kukopi, kuna Uislamu wa jina, huu sio huu. Ule Uislamu wake we Mungu kaukubali, una matendo, unayo yule mtu inaonyesha ni Muislamu kivitendo, sio Muislamu kwa mwezi wa Ramadhani ukimalizika kawa kafiri kwa sababu ya matendo yake. Huo sio Uislamu unaokusudiwa. Uislamu wenye matendo. Ikisoma adhana Allahu akbar Allahu akbar, anatofautika ndiye na siye. Tumefahamiana, sio Uislamu wa jina. Sasa jambo la sababu ya tatu itakayompeleka mtu peponi ni kufiliwa na watoto watatu. Ni Muislamu atakayefiliwa na watoto watatu ambao hawajafikilia balighe. Mkimuona mtu kama huyo nani Muislamu, mwambie ni hongera, lakini tena usije ukasema mimi si swali tena. Kwa mjibu wa Mtume alivyosema, mimi ndo nishangia peponi, swalini nyie tu. Unaweza ukaifuta ahadi hii kwa sababu utafanya mengine yaliyo lizidi hili. Hebu jamani, hapa kama kuna mtu keshafiliwa na watoto watatu hawajafikiria baligha, anyoshe mkono tumuone. Shekhe umetutangulia. Ehe, kwanza kule na yule kule, inueni mikono. Fahari yatiyo wane. Haya, umetangulia mbele kidogo. Sita. Kina mama wako huko hakuna waliofiliwa na watoto watatu hawajafikiria balighe, na mpaka wawili, na mwenye wawili pia aliyefiliwa na wawili hajafikiria balighe. Basi mujitahidi. Hizo sura zenu zinaonyesha kuwa nyinyi ni watu wa peponi, lakini mujitahidi. Tumefahamiana? Wenzetu maswahaba alikuwa anapobashiriwa pepo hulia, na nyelieni hulia. Tumefahamiana? Kwa hiyo kama mtakuwa ni wa peponi, baadaye tutaangalieni mna athari ya kulia. Ikiwa hamna, mtakuwa mna moyo mgumu, Itakuwa bado mzidishe amali njema. Haya, dalili ya kuwa mtu atakayefiliwa na watoto watatu ambao hawajafikiria balighe ana sababu makini ya kuwa atakuwa ni mtu wa peponi. Anatuambia Anasi radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema hivi: ma min muslimin, hapana muislamu yoyote. Uislamu ndiyo hoja. Hapana muislamu yoyote, awe mwanamme awe mwanamke, yamutu lahu thalatha, watakayekufa kwake yeye watoto watatu, lam yablughu lhintha, hawajafikilia utu uzima, illa adkhalahu Allahu aljanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuingiza Muislamu huyo peponi, lakini si kwa sababu yeye kama ni yeye, bifadli rahmatihi iyahum, kwa sababu ya fadhila za rehema zake Mungu kuwarehemu wale watoto, rehema zitamshukia nani? Baba. Kwa sababu watoto hawa kuna wakati wataambiwa ingieni peponi, watalia, watalia kwenye mlango wa pepo, watagoma, watasema mpaka tuingie na wazee wetu. Sasa kama ni Muislamu, wataambiwa basi nendeni mkawakamate mkono. Sallu ala nabi. Kwa hiyo kheri hii mlioisikia nyinyi, huenda ikawa mama watoto zenu hawajasikia huko, mkawaambie kwamba kumbe tuna sababu ya pepo, tujikaze. Tumefahamiana? Mkawape habari. Sahaba mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsikia Mtume anasema, mtu atakapomnywesha maji mkewe hulipwa. Mtume alipomaliza tu kuzungumza hulipwa thawabu yani. Basi alitoka akaenda akachukua gilasi akamnywesha maji nani? Mkewe. Akamuuliza, unajua nafanya hivi kwa sababu gani? Ah, sijajua, naona leo mchana. Hiyo lugha ishafahamika. Sasa akamwambia, basi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu hulipwa kwa anachokipeleka nyumbani kama ni sadaka, hata yale maji anayoyaweka kwenye kinywa cha nani? Mkewe. Tusiwasifu wazungu hodari, kumbe si wapumbavu. Tumefahamiana. Anamlisha mkewe nini tu, usisubiri keki hadi keki kwenye holi ukafanya uhuni tu. Yatende haya nyumbani ukiwa na mkeo, mlishe akulishe, mnyweshe akunyweshe. Sallu ala nabi. Hadithi hiyo kaipokea Imamu Tirmidhi, ni hadithi sahihi. Hiyo ilikuwa ni sababu ya ngapi? Ya tatu, eh? Haya, tukifika tano tunaulizeni. Sababu ya nne kwa 24 inayomfanya mtu aende peponi ni ihsanu tarbiyatil banati, kufanya ihsani ya kuwalea watoto wa kike. Kwanza kidogo pale tulipotoka napo, kwa hadithi nyingine Mtume aliulizwa na aliyetanguliza wawili, akasema na aliyetanguliza wawili. Maswahaba maskini hawakumuuliza na aliyetanguliza mmoja, wakakaa kimya na ikawa ndio peshakwisha. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo hata wale waliofiliwa na watoto wawili, eh? Lakini kwa masharti ya kustahamili, sio ulipofiliwa na mtoto wa pili ukaenda kupiga ramli. Ah, hukuwa na subra. Tumefahamiana, eh? Hukuwa na nini? Subra. Na tuongeze faida nyingine kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kuhusiana na mtu kufiliwa na ampendaye, na mmoja katika ampendaye mtu ni mtoto wake. Hamnasemaje? Anasema Mungu amesema hivi katika hadithi al-Qudusi, yani kwamba Mungu anasema ma li abdi almu'mini indi jazaun, hana mja wangu muumini mbele yangu mimi malipo yoyote, idha qabadtu safiyahu min ahli al-ardi, nitakapomfisha ampendaye katika watu wa ardhini hapa, Thumma ihtasabahu, kisha akamtarajia malipo ya akhera, yani akamstahimilia, illa aljanna. Mungu anasema malipo mengine kwa mtu huyu, anasema kwamba hakuna malipo mengine kwa mtu huyu isipokuwa nini? Pepo. Lakini ndo tunalijengea hoja, ndo maana kwanza tumerudi nyuma, iwe ame nini? Amestahamili. Sio mtoto wako wa kwanza kafa, wa pili kafa, huyo unakwenda kupiga ramli, unaambiwa bana, pana mtu hapo, mtu mzima keshapinda mgongo, huyo ndo anayewaua watoto wako. Ukirudi unagombana na babu yako au babako, we hukustahimili. Lakini vile vile kwa kujengea hilo pia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba Mungu anasema pale anapomfisha mtoto mdogo wa mtu, na kwa upande mmoja ndo pia huyo ampendaye, na wale malaika wakapanda na roho ya mtu yule, huwauliza akabadtum walada abdi, mumemfisha mtoto wa mja wangu? Malaika wanayo roho husema naam. Akabadtum thamarata fuadihi, mumelifisha tunda la moyo wake? Wale malaika husema naam. Mungu huwauliza madha kala abdi, kwa tukio hilo mja wangu kasema nini? Malaika humjibu Mungu, hamidaka wastarjaa, amekushukuru, amesema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Mungu huwaambia malaika, ibnu liabdi baitan fil janna wasammuhu baital hamdi, mja wangu huyu mjengeni nyumba peponi, kwa sababu ya kustahimilia mtoto wake mdogo aliyefariki, akaona tu lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha wa kullu shay'in indahu biajalin musamma. Basi huambia malaika, ibnu liabdi baitan fil janna, mjengeni mja wangu huyu nyumba moja. Wapi jamani? Peponi. Sallu ala nabii. Hili tulikuwa tunaunganisha yanayohusiana na hadithi ile. Sasa tunakwenda sababu ya tatu ambayo ni ya 24 kwa namba. Sababu ya tatu itakayomfanya mtu aende peponi ni kuwalea watoto wa kike vizuri. Kuwalea watoto wa kike vizuri, maana watoto wa kike ni mtihani. Tumefahamiana eh? Siku moja nilimkutia mtu mnyonge hivi, kaweka mkono kwenye utama hapa, naona kama ilikuwa Ramadhani. Nikamuuliza, vipi, naona umetulia namna hiyo, hujisikii? Kasema hapa nina huzuni. Ana nini? Mnazi ule pale una nazi, mimi siwezi kupanda, hapiti mtoto yoyote. Humo nyumbani mna wari watatu, lakini hakuna awezaye mnazi. Kwa hiyo hapa ninajisikia nini? Amwambie mwari gani akapande mnazi? Yauze wele, wala si mkubwa bro, yes ja hapo tu. Sasa kajisikia unyonge, hana mtoto gani wa kiume, nyumbani mna wari watatu, hakuna wa kupanda mnazi. Akimwambia mama yao hawezi, ndo kabisa yeye mwenyewe hawezi, na nyumbani mna wanawake, kwa hiyo hajisikii vizuri. Sasa tunatakikana tujisikie vizuri tukiwa na watoto wa kike, na kama huna muombe Mungu akupe watoto wa kike tena zaidi ya mmoja. Tumefahamiana eh? Kuwalea watoto wa kike kuanzia wawili na kuendelea, maana mmoja huenda ikawa umebahatika tu, huna juhudi yote ya kimalezi, yule mtoto Mungu kamuinamisha tu, lakini wawili kama mlezi bora utajulikanwa. Tumefahamiana eh? Lakini wasabru ala dhalika, na kustahamili juu ya kuwa na watoto wa kike, maana watoto wa kike ni mtihani. Tumefahamiana eh? Mle nyumbani wewe mama watoto katia udi, nyumbani mnawari wanadhana gani?
Hebu semeni, wale watoto wanakuwa na dhana gani? Jibu lishapatikana, au sio? Lakini na wewe kama ni baba, mnawari watatu wanne, udi sawa, ushaingizwa, lakini na wewe pia hujisikii vizuri. Unaingia nyumbani, basi kwanza upige saluti, ujue aliye barazani, aliye jikoni ni mama au baba, ni mama au mtoto. Na watoto wengine basi umbile la mama yao ndio amelichukua. Ukifanya masahara utakosea. Siku moja nilikutana na mtu mmoja ananiambia, Mwalimu Saidi, leo siendi nyumbani, labda ifike saa 5 za usiku. Haya, imekuwaje? Anasema bana, nimekosea. Nasema siku zote mtoto asivai nguo ya mama yake. Nimefahamia naye kwenye kuku wengi hapa mwagi mchele. Kwanza tosheni, shikeni na hapo hapo kwa muda wake mtu anaweza kuja kuniuliza. Lakini anasema ninaona vibaya na nimetaka kujiangusha kwamba nionekane nimeteleza, na mtoto karuka juu, tumevamia juu kabisa baba yake alivyofanya. Lakini na vile vile unaweza ukatoka huyo, choo kimekushika, unataka kuingia chooni, mtoto yuko na huwezi ukamuhimiza kama toto la kiume haraka haraka. Maana kiume tuambia kojoa haraka haraka, lakini wa kike utamuhimizaje? Unajua anafanya nini? Kwa hiyo nyumbani ukiwa na watoto wa kike wengi huwa huna uhuru, unakuwa mnyonge huyo. Au mnasemaje? Ehe, huna uhuru unapokando hapo hapo. Sasa tunalozungumza ni kuwalea kwa maadili mema, halafu kustahamili. Maana watoto wa kike kazi yao ni kudai tu. Tena hatawi ana mshahara bo. Wewe midamu ni baba huyo atakudai mpaka hafu na chupi. Tumefahamiana, mpaka umuozeshe kama utapata salama ndo hapo. Sasa Mama Aisha huyu anasema hivi, dakhalat imra'atun ma habnatani, ameingia mwanamke mmoja ndani ya nyumba yake, yani ana watoto wawili wa kike. Ma habnatani laha tasalu, ana watoto wake wawili wa kike, amekuja kuomba. Tumefahamiana eh? Falam tajid indi shay'a. Juzi kwa tunazungumza nini, nilisema kwa Kiswahili hii, leo ndo tunaisoma kwa Kiarabu. Kule iliingia kwa upande mwingine kuwahurumia watoto wa kike wako kwenye kifungu cha mayatima. Sasa falam tajid indi shay'a, yule mwanamke mwenye watoto wa kike wawili hakukutia kwangu mimi kitu chochote, ghaira tamra, isipokuwa tende moja. Kokwa ile aliyehusiwa Mama Aisha na Mtume atoe sadaka, japo upande wa kokwa ya tende, kabakisha kokwa moja. Ndiyo siku ile tukasema nyumba ya muumini kuwa haina tende na asali, hiyo nyumba bado ina mapungufu. Asali na tende, jamani, asali na nini? Na tende. Sasa Mama Aisha anasema faataituha iyaha, nikampa yule mama tende ile, kokwa moja ile ya tende. Fakasamatha baina ibnataiha. Ni hadithi mbili hizi eh? Kuna riwaya moja alikuwa na kokwa tatu, ni siku nyingine, tukio jingine. Hili kokwa moja. Anasema nikampa mama yule, akaigawa kati ya watoto wake wawili, kaipasua mmoja akampa huu na huyu. Kule Madina au Maka kuna tende nchi tatu kama hizi, ukila moja na maji ushashiba. Tumefahamiana, kwa sababu tende ina virutubisho vingi. Ukitaka ushibe haraka, kula tende nyingi kwanza. Sasa anasema akaigawa kwa watoto wake wawili, walam taakul minha, hakuila tende ile chochote hakula. Thumma qamat fakharajat, kisha akasimama akatoka. Muda si mrefu.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia nyumbani. Mama Aisha anasema fa akhbartuhu, nikamsimulia yaliyojiri. Faqala, Mtume akasema hivi, manibtulia, mtu mwenye kutiwa mtihani, min hadhihi albanati, kwa hawa watoto wa kike, bishaiin, kwa kitu chochote. Mungu akakujalia maskini na una watoto wa kike, na watoto wa kike wana haja nyingi, wakitaka kuvaa kichwa kitakuuma. Tumefahamiana eh? Lakini akastahimilia, kunna lahu sitran, watakuwa watoto hao wa kike wawili ndio hifadhi yake, ndiyo kizuizi chake, wa minan nari, kutokana na moto. Kwa riwaya nyingine sitran wa hijaba, eh? Kwa riwaya hii kunna lahu sitran minan nari, watakuwa kwake yeye ndiyo sitara, yani hifadhi kutokana na moto. Sallu ala nabi. Hebu kila mwenye watoto wawili wa kike kuanzia wawili anyoshe mkono. Mwenye watoto wawili wa kike japo ushawaozesha, basi tuna kheri kubwa, tuna kheri, tuwaleeni kwa malezi mazuri, ndio watakaokwenda kutusababisha sisi tuingie wapi? Peponi. Haya, kuna hadithi haipo hapa, tutaisoma. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, lahu ibnatani, atakayekuwa anao yeye watoto wawili wa kike, ma sahibatahu, muda wa kuwa wale watoto wamemshikilia baba yao, kama ni rafiki wa karibu wanamthamini, au sahibahuma, au baba anawathamini watoto wake wale, illa adkhalatahul janna, isipokuwa watoto wawili wa kike ndio watakao kuingiza wewe ndani ya nini? Pepo. Sallu ala nabii. Tuwaone vile vile dhaifu wale, tuwalee vizuri wale, ndo watakao tusababisha sisi tuingie wapi? Lakini na kama umemtelekeza, hukuwa na malezi, akaharibika, kushindwa kuko kwamba umemtelekeza hasa, ulikuwa humlei, umesababisha maovu yake, akienda motoni nawe umekwisha. Sasa kwa upande wa hadithi nyingine hiyo tumeitamka hapo, ilikuwa haipo, bali tunasema kwamba tumewataja watoto wa kike, lakini hata madada, mandugu, ukawalea ndugu zako wawili, tumefahamiana mpaka wakafikiria baleghe, basi na we una ahadi ya kuingia peponi. Na we una ahadi ya kuingia wapi? Peponi. Hata wale watoto ikawa sio wa kwako, ni ndugu zako, umewachukua mahali kuwalea. Na zaidi, Abi Said al-Khudri anasema hivi, Mtume amesema, man kana lahu thalathu banatin, mtu aliyekuwa anao yeye watoto wa kike watatu, au thalathu akhawatin, au madada watatu, au ibnatani au ukhtani, wakawa watoto wawili hawa ni wakwake au ni dada ndugu zake, yani madada. Fa ahsana suhbatahum hunna, na akaufanya mzuri usuhuba wao, akawalea vizuri kama watoto wake. Wattaqa llaha fihinna, akamwogopa Mungu kwa watoto wawili hao, kwamba hawadhulumu haki zao. Falahul janna, yake yeye ni nini jamani? Ni pepo. Wawili au watatu. Na kwa hadithi nyingine Mtume amesema, man ala jariyataini, mtu atakayewalea watoto wawili wa kike, hata tablugha, mpaka wakafikiria balighi, jaa yauma alqiyama, atakuja mtu huyo siku ya Kiyama, ana wahuwa, mimi na yeye. Mtume akafanya hivi, Na Mtume alipofanya hivi mara nyingine amesema, ana wakafilul yatim lahu au ghairuhu, mimi na mtu mwenye kuwalea watoto yatima, mimi na mtu mwenye kumlea mtoto yatima, lahu, iwe wa kwake, kwamba mama mzazi kafiliwa akamlea mwenyewe, au ghairuhu, au ni wa mwenzake, kahataini fil janna, amesema tutakuwa kama hivi peponi. Neno hili amekuja kulisema tena kwa sababu ya kuwalea watoto wa kike wawili kwa maadili mema hadi wakawa watu wazima. Unawaozesha ni bikra, sio unaozesha bikra kumbe wajane. Unawaozesha bikra, juhudi imefanyika, Mungu akakuongozea, basi wewe na mtume, wewe na mtume utakuwa kama hivi. Tumefahamiana eh? Haya, tunamalizia, tunaendelea na mawili matatu, kwa sababu ndiyo yatakuwa yamemaliza yale 28, ili kutoa fursa ya kuzungumza jengine au mengine. Jengine, yani sababu nyingine itakayomfanya mtu aingie peponi, asabru ala alama, kustahamili juu ya upofu. Una macho yako, walillahi alhamdu, Mungu akakuletea mtihani ukawa huoni, lakini kwa masharti ya kustahamili. Usilalamikie kama kwamba umeonewa na Mola wako na we ndiye wa mwanzo. Asabru ala alama, kustahimilia juu ya upofu. Liman ibtuliya bidhalika, kwa yule atakayepewa mtihani kwa jambo hilo. Abu Huraira alikuwa karibu na Mtume kama kawaida yake, anasema Mtume amesema, Mungu anasema, Mtume amesema, Mungu anasema, man adhhabtu habibataihi, man adhhabtu habibataihi, nitakaye yaondosha macho yake mawili. Haya, imekuja tafsiri kabla ya nini? Man adhhaba habibataihi, nitakayeondosha vipenzi vyake viwili, yani macho mawili eh? Fasabara, na kastahamili, akaona huu ni mtihani mgumu, lakini nishasalimika na mengi. Fasabara, akastahamili kama ni mtihani, wahatasaba, na akajipa moyo kwa kutarajia thawabu za akhira. Mungu anasema lam ardha lahu bithawabin, sitoridhika kwa mtu huyu kumlipa malipo mengine, duna aljanna, kinyume cha kumlipa nini? Pepo. Sallu ala nabii. Kwa hiyo siku yote utakaokwenda kumjulia hali mtu aliyepata mtihani huu, basi mpe nasaha mgonjwa yule, mpe moyo ajisikie faraja, kumbe hapo alipo anasubiri pepo, kwa sababu maradhi mengi sio mazuri. Kama mimi naamini mtu kama atashauriwa ukatwe mguu au jicho lililobakia tena ndo lisione au macho yako, atakubali afanye nini? Akatwe mguu. Na mtu awe rais, kama atashauriwa ubakie kuwa rais, lakini uwe kipofu au nyang'anywe urais wako, nafikiria atachagua lipi? Pagumu. Si awe rais, ambiwa bana, wewe ushauri uliokuwepo, ukitaka uwe ni rais, macho yatolewe. Tumefahamiana, macho ya nini yatolewe. Atasema na ninyang'anywe, nitatangaza leo kujiuzulu, lakini kuonesha ni mtihani mkubwa. Mzee Walidi unasema ni kweli kuwa huoni? Jamani, hebu fikirieni, ni mtihani mkubwa. Kuna mtu mmoja alikuwa ni kipofu, anakula na mtoto wake, na yule mtoto akili zipo hazipo, basi kile chakula kile hukigea mafungu mawili, kimoja akavuta huku, kimoja akaweka huku.
Na yule samaki yule anamwekea kidogo, mwingi anakula yeye mtoto. Na huoni? Tumefahamiana. Watu wajue uliokuwa ukiwajua kwa sauti. Hata ukiambiwa huu ndo msikiti, mpaka ushikiliwe, ugeuzwe, ndo huku. Tumefahamiana. Unakula huo ni mwiba, unakunywa chai unabahatisha, nyumba yako nzuri huioni maskini, unapapasa kwa kubahatisha. Ilikuwa nilipokuwa naona kwa hapa nilipo, mlango uko hapa, tembeeni mtaona. Tumefahamiana. Haya, tunamalizia mambo matatu. Jambo la 26 kwa muorodhesho wa idadi huku, yani sababu ya 26 kwa leo ni sababu ya ngapi? Ya sita, ya sababu ya kuingia peponi. Sababu ya sita, kafalatul aitami, na hili limesemeka kabisa kwenye sherehe ya kule, ni kuwalea mayatima. Kuwalea nini? Mayatima, tena iwe ni wa kwako au si wa kwako, umemchukua mbali, hamna hata nasabu. Basi Mtume aliashiria vidole hivi viwili akasema, ana wahuwa fil jannati hakadha, mimi na mtu huyo peponi tutakuwa hivi. Pete na nini? Kidole. Mtume ni wa juu, we utakuwa wa chini. Haya, sababu ya karibu ya mwisho katika muorodhesho, ziko nyingine huwa ninazikumbuka, lakini ndo kwanza kwa toleo la kwanza tumeziweka hizi. Ndio pale tuliposema kwamba usitoe kopi, kwa sababu hujui baada ya muda kitaongezwa nini. Hizi baada ya muda zitaongezeka, lakini asilimia kubwa ndo hizi, kwa sababu kila tunalotaja tunataja na dalili. Sababu ya 27 itakayomfanya mtu aingie peponi, iyadatul maridhi, ni kwenda kumuona nani? Mgonjwa, kwenda kumjulia hali mgonjwa ni katika mambo yenye thamani, katika yale mane aliyowafanya Abubakari kwa siku moja kumuona mgonjwa lilikuwemo, mshasahau lilikuwemo. Na kuna watu mgonjwa yuko chini ya njia yake, basi hampitii, anahisi mwezi kwa siku moja. Hii huwa ni hali ngumu, huna huruma na wenzako. Sasa kwenda kumuona mgonjwa au kumtembelea ndugu yako kwa ajili ya Mungu, mambo mangapi hayo? Mawili. Yote haya husababisha mtu kwenda peponi, kwenda kumuona mgonjwa au kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu. Siku nyingi hamjaonana, mmesoma darasa moja, mlikuwa kazi moja, ukasema leo maksudi muda wa masaa mawili matatu, muda wa nusu saa, nampitia fulani. Ndani yake pana sababu ya pepo. Abu Huraira anatuambia tena radhiyallahu anhu, anasema Mtume amesema hivi, man aada maridhan, mtu atakayetoka kwenda kumuona mgonjwa, yani kumjulia hali, kwa lugha ya kwetu kumdaukia, au zara akhan lahu fillahi, au kenda kamtembelea ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Mungu, nadahu munadin, humnadi mwenye kunadi, naye ni malaika mkubwa, hupiga ukelele kwa kumwambia yule mtu aliyetoka kwenda kumtembelea ndugu yake mgonjwa au yule mzima, huwa anasema antibta, fulani we umekuwa ni mtu mzuri, fulani we, anakuambia hivyo hivyo, anakutaja umekuwa ni mtu mzuri. Uzuri huu umeupata kwa sababu gani? Umekwenda kumuona ndugu yako Muislamu, kuungana na msiba wake, ima kwenda kumtembelea mgonjwa, jambo ambalo sisi wanaume wengine tuna hatari kweli kweli kabisa, kwamba mtu anakaa wiki mwezi hendi kumwangalia mgonjwa mpaka asikie hana kauli. Unakwenda kufanya nini? Hebu tuulizane. Mtu tokea yupo kijijini huendi mpaka anapelekwa hospitali ndo unakwenda, kwa kuona anaweza kuja kufariki, utakuja kuona aibu. Wanaume wengi ndo tulivyo, kataeni. Mnasemaje?
Wengine hatuna sifa ya kumuona mgonjwa. Sasa hii si tabia njema. Katika tabia mbaya ni mtu kuwa hana huruma na wenzake, kwa sababu sisi Waislamu ni mfano wetu ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Sasa baada ya kuwa anapongezwa kwa kuambiwa antibta fulani, we umekuwa ni mzuri, wataba mamshaka, mwendo wako wa leo umekuwa ni mzuri, watabawata fil jannati manzila, na umeshajiandalia leo hii peponi makazi mazuri sana. Kwa hiyo ukiwa huendi kumuona mgonjwa siku ya Kiyama utakwenda kushtakiwa. Utakwenda kufanywa nini? Kushtakiwa. Ikifika siku ya Kiyama, Mungu atawaambia baadhi ya watu, fulani we, nimeumwa hukuja kuniona mbona? Yule mtu atajikaza aseme, utaumwaje na we ni Bwana viumbe vyote ya Rabbi? Atamwambia, kwani we hukusikia alam tasma anna abdi fulanan maridha, we hukusikia mja wangu fulani anaumwa? Falam tauduhu, na hukwenda kumuona. Ungelikwenda ungelinikutia mimi nipo nakusubiri nikurehemu. Hebu fikiria, Mungu anakushtaki mja wake kaumwa, ulipata habari kafika kufa, hukwenda. Unakwenda kusema nini mbele ya Mungu? Hebu tuitafute jawabu. Au hamjanifahamu? Kaumwa mtu kafika kufa, hukwenda. Kumbe ile thamani yake kama unakwenda kumuona Mungu ndo aliyemweka pale. Kwa hiyo anakusubiri ya kurehemu. Na ndugu zangu katika imani, nimalizie na niwakumbushe, kwenda kumuona mgonjwa kuna fadhila kubwa. Wewe unapoenda asubuhi, tutasema kwa Kiswahili tena, unapoenda kumuona mgonjwa asubuhi, malaika 70,000 wanakutakia rehema mtu wewe mpaka ifike jioni. 70,000 kidogo jamani, tena malaika. Lakini na ukienda jioni kuanzia saa 8 9 tena mpaka jua kuzama huko, malaika 70,000 wanakutakia rehema wewe mpaka asubuhi. Ni mapato madogo hayo. Tungeliulizana, lakini ndo tuko kwenye itikafu, hilo halikuwa la muhimu kwenda kuona wagonjwa sisi, lakini tungeliulizana hapa. Tumefahamiana eh? Sasa la mwisho katika sababu za kuingia peponi, sababu za kuingia mtu peponi, sababu ya mwisho, ridha zauji ala zaujatihi, kuridhia mume kwa mke wake. Hili linawahusu kina mama. Ridha zauji ala zaujatihi, kuridhika kwa mume juu ya mkewe. Kina mama mnatusikia huko? Kina mama mnatusikia? Sikilizeni basi. Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, radhi za Mungu zishukie juu yake, anasema hivi, kamsikia mumewe Mtume anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, matat, atakayekufa, wa zawjuha radhin anha, na mumewe yuko radhi naye. Mwanamke yoyote atakayekufa, yule mwanamke ndo kafa, wa zawjuha radhin anha, na mumewe yuko radhi naye, dakhalatil janna, huyo mwanamke keshaingia. Keshaingia imetumika fi'il madhi, keshaingia kwa maana litahaquqil wuqu'i, kwa uhakika wa kutokea, huyu mwanamke keshaingia peponi. Je, leo mwanamke umemuudhi mumeo tokea asubuhi, kidogo roho ishatoka, si mtihani huo? Au mumeo kishafariki. Kwa hiyo kina mama hili walipe umuhimu, kwa sababu kifo hakiagi, kwamba Mtume amesema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, matati, atakayekufa, wa zawjuha radhin anha, na mumewe yuko radhi naye, dakhalatil janna, huyo mwanamke keshaingia peponi, bado kutoka roho yake tu. Tumefahamiana eh?
Sasa kwa leo tutaishia hapa. Tunaomba dua kwanza, halafu kuna masuala mawili yametufikia kutoka kwa kina mama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.